Kamanda wa zamani wa jeshi la ardhini la Uganda, Jenerali Muhoozi Kainerugaba, ambaye pia ni mtoto wa rais wa Museveni, amesema kampuni za kigeni ambazo zinataka kuondoka Uganda kisa mswada wa kupinga mapenzi ya jinsia moja uliopitishwa na bunge la nchi hiyo waondoke tena, watawasaidia kupaki mabegi yao. Muhoozi amenukuliwa akisema kuwa nasikia kuna kampuni za kigeni, sijui ni kampuni gani, zinataka kuondoka Uganda kisa tu tumepitisha mswada wa kupinga mapenzi ya jinsia moja. Tupo tayari kuwasaidia kupaki mabegi yao na waondoke kwenye taifa letu lenye baraka, tena wasirudi tena milele. Uganda ni taifa la Mungu na taifa litastawi bila wao. Itakumbukwa bunge la Uganda jana Jumanne Machi 21 mwaka 2023 limepitisha mswada wa sheria kupinga vitendo vya kufanya mapenzi ya jinsia moja, ambapo kama Rais Museveni atausaini kuwa sheria, mtu yoyote atakayehusika na vitendo vya kufanya mapenzi ya jinsia moja au yeyote atakayejitambulisha hadharani kama mwanachama wa kundi hilo anaweza kukabiliwa na kifungo cha miaka 10 jela. Sheria hiyo itapendekeza hatua mpya kali zichukuliwe kwa watu wanaojihusisha na mahusiano ya aina hiyo nchini Uganda, ambapo ushoga ni kitendo kisichokubalika chini ya sheria inayopendekezwa. Marafiki na familia, wanajamii watakuwa na wajibu wa kuripoti watu walio katika mahusiano jinsia moja kwa mamlaka mbalimbali za kisheria. Hizi ni Kasi Update, mimi ni Yusuf Joel.